Kusikiza viongozi, si ndio? Leo tumekuja na wageni, wamekuja mkoa wa Magharibi, wamekuja kusikia kwamba ile maneno huwa anasema kwamba sisi ni one term ni ukweli. Maana leo hii hata President Ruto ako Kakamega. Wakati walisikia tuko pande hii na wananchi wamesema, wametoa msimamo, wakamkimbiza mbio mbio, wakamleta Kakamega. Nataka mpige tena one term, asikie harambee! Harambee! Watu wetu, kama mmekuwa mnasikiza vile Kilewa amesema hapa, amesema sisi tumekuwa tunapiga kura kama jamii moja, hakuna kugawa kura. Tumekuwa tunapiga kura, tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja ni sasa. But this time round ni kwamba mahali tunaweka kura yetu lazima tutajua tunapata nini hapo. Tumechoka kupiga kura ambayo haitusaidii. Wakati wa Mluhya kuwa mjinga imekwisha. Tumeelewana watu wetu? Imekwisha, ijakwisha. Na sisi tutakuja na nyumba yetu. Tumeelewana? Sifuna amefukuzwa ODM maana sio kwake. Tumeelewana? Riggy G alifukuzwa kwa UDA maana haikuwa nyumba yake. Alikuwa amepewa deputy president na bado akafukuzwa. Sisi hatutakuwa wajinga kwenda kwa uchaguzi wa 2027 bila nyumba yetu. Tumeelewana? Na mwenye anaenda kupeperusha bendera ya urais wa taifa la Kenya, tutakaa chini tuongee na tuelewane. Ama namna gani? Sisi sio wajinga eti Ruto asimame peke yake na sisi tuweke candidate wangapi pale atatushinda. Candidate wetu atakuwa mmoja, aonane na Ruto ana kwa ana. Watu wangu, mimi mmekuwa mnasikia mimi nikitetea mambo ya Mluhya kabisa. Saa hizi wametuwekea njama ati wanasema kwamba Waluhya wako na milango 18, hata lugha waelewani, ati watakuja kutoka katikati. Ukisikia kina Oparanya wamepelekwa pande hii, Mudavadi anapelekwa pande ile nyingine, Wetangula anaenda mahali pengine, je, ati wagawe kura ya Mluhya. Nyinyi mtakubali kweli? Mtakubali kugawanyika? Watu wetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Lakini kwa sasa kama kuna jamii imeleta aibu kwa taifa la Kenya vile tunaongea sasa hii, ni jamii ya Mluhya. Kwa sababu wakati watu wote wanasema one term, wabunge wetu wote isipokuwa watatu peke yake, wanne out of 38, wengine wote wako kwa Kasongo. Sisi tuko na jukumu la kusafisha hawa jamaa waende nyumbani kwa mosho mmoja. Wangamon, waende wasiende? Hapa nyumbani watu wetu, for the first time in history, nyinyi Waluhya mtakuwa kwa meza. Na wahakikishia nyinyi leo tutakuwa kwa meza. Hiyo meza ikikuwa ndogo, tutavunja meza, tujenge meza nyingine. Hii mambo ya kutupatia kazi mbaya mbaya kuwa mawatchman na maaya na nini, tumesema nini? Tumesema nini? Hiyo maneno inakwisha. Tumeelewana? Hawa jamaa wameweka pesa ya miradi, wanataka kuja kutembea hapa wakidanganya vijana ati wanafanya empowerment program. Hiyo pesa wakileta, mkule pesa. Tumeelewana? Watu wetu msikatae pesa, tuko na umaskini, maskini akatai pesa ama namna gani? Lakini wakati wa kura, jua mahali pa kuweka kura ama namna gani? Ruto jana ametuita sisi ni mafala, ati hatujielewi. Ameshinda akisema sisi ni wajinga. Sisi kwanza, Ruto, wacha nikwambie, jina Kasongo sio sisi tulikupatia, ni wananchi wa Kenya walikupatia wewe, maana wewe ni mtu ya kupotea potea. Ama namna gani? Ni wananchi wa Kenya walikupatia jina na ukaikubali, na tabia zako ni za Kasongo tu, ama namna gani? Ni mtu ya kupotea ama sio mtu ya kupotea? Sasa sisi sio mafala, serikali yake ndio ya mafala, ama namna gani? Wameweka ushuru imeenda juu, badala ya kupunguza gharama wanaongeza gharama, alafu wanasema hakuna pesa. Hiyo ni ufala ama sio ufala? Yeye ameingiza Wandayi kwa serikali, Mbadi kwa serikali, Joho kwa serikali, na walikuwa wanamtukana juzi. Aye alikuwa wanafikiri wana joke. Amekaa na nyoka kwa cabinet na aoni. Ufala ama sio ufala? Ufala sio ufala? Wakati wananchi wako wanakufa, uchumi umekuwa mbaya, unatoka kwa ndege hii unaingia kwa ndege hii, unatoka kwa ndege hii unaenda kuomba pesa. Ufala si ufala? Sisi ni watu tuko organized, tunajielewa, tunajitambua, tunataka kuokoa Kenya, si ndio? Sasa Waluhya, mimi nataka mpige tawe, si ndio? Mpaka wageni wajue hii dunia ni ya tawe, ama namna gani? Haya, tufunge. Wapi kijana yangu? Shika bwana. Haya, funga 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 bwana. Allah. Funga hivi, funga funga. Funga hata huko nyuma. Huko nyuma kwa magari, funga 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 funga. Haya, ufukara. Ukabila. Mapendeleo. UDA. UDA. Kasongo. Ford Kenya. Wetangula. Mudavadi. Kulali fucking. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Wapi makofi Natembeya? Asante. Kwa dakika moja, kwa niaba ya wabunge wote, Senator Enoch Wambua kuja kutuongeleshe 1 minute and then we call the principals. 1 minute.
Hello, hello. Hello, hello. Hapa ni Ingo. Hapa ni Ingo. Na hawa ni cousins. Cousins, mko sawa? Mko chonjo? Mko gangari? Sasa mimi nimetoka kule Kitui. Na nikitoka kule Kitui wamenituma akisema ukifika Ingo mwanzo patiana salamu. Umepokea salamu? Umepokea salamu za Wakamba? Alafu akasema ukifika pale uambie sisi Wakamba tuko locked kwa one term. Nyinyi mko wapi? Watu wetu mko wapi? Harambee! Harambee! Ruto! Kaongo! Kasongo! Sasa Clea hata sijasalimiana bwana. Sikuwahi salimiane bwana. Nitumeko salamu, si ndio? Hey. Sasa mmesema hata baraza ni one term. Baraza ni one term. Baraza. Baraza. Sasa mimi nataka niseme kitu moja. Nyinyi kuna kitu moja watu wa Mumias mlifanya ya muhimu sana. Kuchagua huyu kijana Salasya kuwa mbunge wenyu. Kijana mdogo, akili nyingi. Sasa mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Ingo. Hata kama hii ndio nafasi nitapata ya mwisho kusema, wacha niseme hivi. Sisi watu wa Ingo, nyinyi mko tayari kutoa Ruto? Mko tayari? Na viongozi wenyu wako tayari? Sasa mimi nataka niseme hivi. Next time tunakuja huku Ingo, tukiangalia hivi, tuone uniform ya kutoa Ruto kutoka kwa kiti. Haitawezekana watu wetu kupigana kwa vyama katika upinzani and we expect that tutatoa Ruto kwa uongozi. Yeye amesema sisi anakuja kutugawanyisha, lakini ukweli ni kwamba sisi tutaungana. Harambee! Asante sana.
Asante Senator. Tafadhali kama sijakuita hapa kwa stage usikuje tafadhali. Haya, tuko na Senator Orwoba kutoka Kisii.
Haya, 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 mnanijua mimi? Mimi ni yule Senator Gloria Orwoba kutoka Kisii County. Na huko Kisii na Nyamira, Wakisii wote wamesema mambo ni one term. Wamesema mambo ni one term. Mimi niko na message moja. Huyu mbunge wenu ambaye mumeweka hapa anaitwa Salasya. Watu wanashinda wakisema huyu Salasya hatumuelewi.
Salasya, wacha kwanza wakupigie makofi kwa sababu kuna kitu hawajui. Hebu mpigie makofi. Ile dawa ambaye Salasya anatumia kila asubuhi ndio inamfanya akuwe vile ambavyo ameleta development. Nataka kuambia Mheshimiwa Salasya, hiyo dawa ajaribu kabisa hawa watu wa Kasongo ambao hawana akili, awapatie hiyo dawa tuone kama watawezana kuleta development, kwa sababu mimi na Salasya tunaelewa ya kuwa hiyo.